Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kukusaidia kwenye vita ya hapa duniani. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ipo kwenye ulimwengu wa roho, na pia inapiga maisha yetu na akili zetu na nafsi zetu na roho zetu muda mwingine. Ndio maana unahitaji usome kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18, lakini pia na Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 na Isaya 66 mstari wa 2. Silaha hizo ukizitumia hapa duniani unaweza kumshinda shetani au roho yoyote chafu, na kuna madhabahu za shetani zitakazo kushinda. Na jitahidi, tumia silaha hizi, tumia neno la Mungu, litumie na lipende. Cha pili, tumia injili ya amani. Jitahidi kuwahubiria watu habari za Kristo ili watu wamjue Mungu. Tatu, tenda haki. Nne, sema kweli, maana neno la Mungu, simamia neno, naishi kwenye neno, natembea na Roho Mtakatifu. Lakini tano, imani. Sita, ishi maisha ya wokovu. Imani ni kuwa na uhakika, usiteteleke, maana asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Ndio maana Yesu akasema ukiwa na imani aya masakaya, utashangaa nini? Si tu ishu ya mtini, bali hata kuhamisha mlima inawezekana. Mathayo 21:21. Na ukiomba lolote katika kusali, ukiamini utalipokea vile vile. Mathayo 21:22. Lakini pia akakwambia atakayeniamini mimi, hizi kazi mimi Yesu Kristo ninazozifanya atafanya na zaidi ya hizi, maana Yesu yeye alishaenda, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Soma kitabu cha Yohana 14:12. Lakini silaha nyingine ya saba ni sala na maombi. Kila wakati ukisali katika roho. Kusali katika roho ni kusali kwa kusimamia neno la Mungu na kwa kunena kwa lugha. Lakini nane, kesha. Jitahidi kukesha rafiki yangu, unapenda sana usingizi. Lakini tisa, waombee na watakatifu wote. Waombea makanisa ya Mungu, ombea watumishi wa Mungu, ombea ndugu zako, ombea maadui zako, ombea watu, ili Mungu azidi kuachilia ile baraka juu yako. Sasa hizo ni silaha kwenye kitabu cha Efeso 6:10 mpaka 18. Lakini kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, lazima pia uangushe mawazo, angusha fikra, ondoa kila elimu yoyote inayoweza kukuletea hofu juu ya Mungu. Kujiuliza, hivi Mungu yupo? Kama shetani yupo na anatesa maisha yako, amini Mungu yupo, ana nguvu na anaweza kukomboa maisha yako. Kama upepo unaujua upo na unauona ila haujui umetoka wapi, jua pia Mungu yupo, hata kama muda mwingine hujawahi kumuona. Mungu ameumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Mungu ni Mungu asiyeonekana, lakini matendo yake yanaonekana na ni ya ajabu. Na si kusema haonekani, ukimuita ataitika na utamuona. Ila wengi ni kwa sababu hatujamuita. Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Isaya 65:24 anakuambia kabla ya kuomba utakuwa ameshajibu, na kabla ya kunena atakuwa ameshasikia. Sasa silaha hizo pia zitumie kwa kumpenda Mungu na kuhakikisha nafsi yako, roho yako na mwili wako vinampenda sana Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako. Ifikie hatua ule neno kuliko hata chakula. Yesu mwenyewe siku moja wanafunzi wake wakamwambia, wewe nani amekupa chakula? Utakuwa umeshakula wapi? Alipokuwa kwenye ile mto na yule mama Msamaria, akamwambiaje, nyie, mimi nina chakula changu, ni yatimize mapenzi ya Mungu. Shetani pia alipolazimisha kutaka alete tamaa ya chakula Yesu ageuze jiwe kuwa mkate, akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa sababu shetani huwa anatumia silaha hizi tatu kuwatesa Wakristo wengi. Na Adamu alianguka, tunamwona Daudi alianguka, Suleiman alianguka, Samson alianguka, na watumishi wengi kwenye Biblia hata wa duniani wengi wameanguka kwa sababu ya vita hii. Kwanza ni hamu, hamu ya chakula, hamu ya zinaa na hamu ya chakula, ya kinywaji. Tunaona hata Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya mlo mmoja wa chakula cha dengu. Cha pili ambacho lazima tuwe makini nacho, ambacho Yesu alikishinda na tunatakiwa tukishinde, alishinda Roho au hamu au alishinda tamaa ya madaraka. Tamaa ya tatu ni tamaa ya umaarufu. Ndio maana shetani anamwambia chukua hii fedha au njoo nitumikie, nitakupa hii mali yote. Lakini Mungu anamwambia msujudie Mungu peke yake. Akamwambia jidondoshe basi, ataagiza malaika wake. Ina maana akamwambia au usimjaribu Mungu. Ina maana alikuwa anampima madaraka kwa sababu si mwana wa Mungu, lakini pia alimpima juu ya tamaa ya macho. Ndio maana kitabu cha Yohana wa kwanza 2:17 15 mpaka 17 anakuambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, vinatokana na dunia. Na anakuambia dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mungu ndiye atakayedumu milele. Kwa hiyo jifunze kuwa kama Kristo, uweze kushinda kila tamaa zote zinazokuja kwenye maisha yako. Usipende zinaa, usipende chakula kikakunyima nguvu ya Mungu au kinywaji. Jitahidi kuwa unafunga, unaomba. Lakini pia tamaa ya fedha na tamaa ya umaarufu na tamaa ya madaraka visije vikakutoa kwenye uwepo wa Mungu na mwisho wa mwisho ukaangamia. Nawapenda. Sasa ajenda za adui kubwa huwa sana sana anaweza kukupiga hofu, anaweza kukupiga mashaka, anaweza kukufanya uwe mwovu, lakini pia akuamshe tamaa. Hizo ni silaha za shetani, lazima uzijue na uziepuke. Lakini pia adui anaweza kuleta hofu, wasiwasi, anaweza kuleta roho ya kutojiamini ndani yako, anaweza kuleta uoga. Hizo picha mbaya zote anakuletea ili ukose mwelekeo, ukose nguvu. Na pia adui anaweza kukupiga usingizi, usipate nguvu ya kuomba. Anaweza kukupiga miayo, ukitaka kuomba miayo, miayo, miayo. Anaweza kukufunga ufahamu, yani utake kuomba hata usikumbuke kuomba, utake kufanya kitu hata usipate maarifa yoyote. Lakini pia adui anaweza kufanya aweke mipaka kwenye maisha yako ili usiweze kuvuka level fulani ya kimaisha. Unachotakiwa ni kusimama kama askari. Tupo kwenye majira ya mwisho ambayo kila Mkristo lazima asimame. Tusiishi tena maisha ya kusema tuombewe, mara tutembee, tutumie vifaa hivi. Kumbuka mwisho wa mwisho, usipokuwa unamjua Mungu utaachwa. Maandiko yanasemaje? Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ukikosa maarifa ya kumjua Mungu wako, ndugu, ukabezi zaidi kutumia vifaa na hutaki kumjua Mungu wako wala kusoma neno lake wala kutembea naye, siku ya mwisho hutokuwa na ujasiri, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa hayuko ndani yako na hauna chapa ya Roho Mtakatifu na hautendi matendo yanayomfurahisha ili uweze kushinda siku ya mwisho. Maana maandiko yanasema watakaoshinda. Fuatilia vizuri pale alipofundisha juu ya makanisa saba kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Aliambia watakaoshinda ndo waliweza kupata tuzo na kumuona Bwana na ufalme na kuvalishwa mavazi meupe na kupewa nyota na ufalme. Kwa wewe usipoishi maisha ya kumjua Mungu, ukaishi maisha ya kuwajua watumishi kuliko Mungu, au kutumia vitu ambavyo si Mungu na ukashindwa kusoma neno lake na kumpenda, mwisho wa mwisho hayo yote hayatakusaidia. Si ya distract kwamba vifaa vya kiroho huwezi ukatumia, lakini mtangulize Mungu, soma neno lake sana, omba sana, mpende yeye kama yeye, usipende vitu vyake kwanza. Ukimpenda yeye kama yeye, ndo atakupa ufunuo wa nini cha kufanya, na hapo ndipo utaona utukufu wa Mungu. Nawapenda. Amua leo toka usingizini, msimamie Mungu wa kweli na muamini Mungu wa kweli. Acha kudanganywa hapa duniani, utaangamia usipokuwa makini. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.